Moja kwa moja ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema hatolegeza kamba kwa sababu za kisiasa kwenye vita vyake dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Gachagua amesema hatasitishwa na vitisho, huku akisisitiza kwamba vita dhidi ya maovu hayo havitayumbishwa. Amesema serikali haitasitisha vita hivyo licha ya pingamizi kutoka kwa wanabiashara.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuna baadhi ya watu ambao wameamua kukandamiza kampeni dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya nchini. Akizungumza kwenye kanisa la PCEA katika eneo la Roysambu hapa Nairobi, naibu rais amesema vita dhidi ya uovu huo umewafanya wengi kukosa raha.
Wengine wanajaribu kuniuzia uoga mimi. Oh, Deputy President, unajua hii watu ya pombe ni kali sana. Wewe na ni mtu ya kuchaguliwa. Si watu watakufukuza vile walifukuza Mututho. So mimi niseme namna hii, kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari. Niko tayari. Na hakuna kiongozi yeyote, governor, unajua mtu angetaka kuwa anaongoza walevi tupu.
Amesema serikali inaamini kwamba vita dhidi ya biashara ya pombe haramu vitaokoa maisha ya mamilioni ya vijana ambao wamekuwa waraibu wa pombe na dawa za kulevya.
The policy of President William Ruto that we will clear, we will eliminate drugs and drug abuse in the Republic of Kenya. And by the County Commissioner, your minister has spoken to the nation on behalf of the cabinet, Professor Kindiki. And he said and declared the war on drug and drug abuse.
Baadhi ya viongozi wa kidini katika eneo la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, waliunga mkono vita hivyo, wakisema hali hiyo imefanywa kuwa mbaya zaidi na kutothibitiwa vyema kwa mipaka ya taifa hili.
Tunasema ni janga kwa sababu Kenya hiyo inajulikana kama a drinking nation, na watu wengi wanapokunywa wanakosa ile productivity, kufanya kazi vizuri, na pia imesambaratisha familia nyingi kuanguka kwa sababu ya ulevi kupindukia.
Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua alisisitiza kujitolea kwa serikali kusuluhisha masuala yanayoathiri sekta ndogo za kilimo.
Mambo ya kahawa tumetoa 4 billion shillings ya Cherry Fund ya kusaidia wakulima. Na hapa Embu we have released about 248 million. Kama kuna society hawajapatia wakulima, governor, please check for us. We would like to know why. Kwa sababu pesa tayari wamepata. Kama haijafika kwa wakulima iko makosa.
Your Excellency, tunajaribu sana. Saa zingine pressure iko mingi kidogo, lakini Your Excellency, saa zingine tunasukumwa kidogo, tunachanganyikiwa, lakini kwa sababu you are on call every minute, you are always guiding us and we are very happy. Your Excellency, mambo ya kahawa, the way you are guiding us, Your Excellency, we are working very hard in that program with the PSS concerned.
The war on alcohol tunaendelea. Tumeshikana na County Commissioner all the way to the assistant chief. Last week nimereceive list ya 500 bars and clubs, na hizo tumesema tunazifunga zote as we renew licenses.
Naibu rais anatarajiwa kukutana na wawakilishi wa wakulima wa parachichi siku ya Jumanne kwa mazungumzo ya kina kuhusiana na suala hilo.